Babe, Koi, please, I want you to know inside of my heart that I love you na bado I still need you in my life. You have been so good to me, lakini sijui niseme kama ni shetani ndio aliingilia ama ni aje.
Kweli ulikuwa unatumiwa pesa kutoka kwa Koi?
Yeah, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, siwezi kataa. Tumeishi tu poa na Koi, isipokuwa tu hiyo kitu yenye imetokea for the last 2 years. Lakini apart from that tulikuwa tu vizuri. Yeye alikuwa rafiki yangu na alikuwa pia rafiki ya Koi.
Ya Koi.
Lakini siwezi sema najua sana kitu yenye ilifanya anisaliti. Lakini maybe kunisaliti yenye alinisaliti ina depend na friendship yenye walikuwa nayo na Koi.
Walikuwa nayo. Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, share, comment and subscribe. And thanks my before mumenifikisha 5000. So tujaribu tu tugonge ka 6K subscribers. Mimi ndasema asanti kwa wale wote mmetusupport. Na huyu jamaa amenisumbua sana. Nimetafuta Richi, nimetafuta Richi, nimetafuta Richi, hakuwa anapatikana. But for yesterday night ndo akaniambia bro, kesho. Nikampigia simu juu nilipewa namba na Koi, ndo akaniambia anaweza patikana na saizi tuko naye hapa. Tunataka atuelezee mbona aliamua kufanyia Koi ile kitu alimfanyia. Anajaribu kufanya baby shower na msichana mwingine na yeti anajua ako na mtu mahali. Nataka atupigie story kwanza. Kitu ya kwanza atuambie alikuwa ameoa Agi, na kitu ya pili wao na Koi walikuwa wamefikia wapi before amue uamuzi wenye alikuwa nayo. Atajiintroduce atuambie anatoka wapi na hizi masiku zote amekuwa wapi. Tunasikia alikuwa akitafuta Koi sijui nini. Kitu ya kwanza atatuambia ni aje Richi.
Eh, poa poa.
Richi, hapo ndo nataka ujitambulishe vizuri. We ni Richi nani, kutoka wapi, watu wakujue. Juu tukiwa kwa hiyo video ilikuwa na mfukano mwingi huku tuambia sana we ni nani na unatoka wapi.
Okay, vile tu nilisema jina haija change.
Ni Richi.
Jina ni hiyo hiyo tu, Richi. Mimi last time nilikuwa nimesema nimetoka Machakos, but sio huko ndio country yangu.
Huko ndo unakaa tu.
Huko ndio nazoea kukaa sana. Sometimes nakaa Machakos, nisipokuwa Machakos niko Nairobi, lakini kwenye mi natoka ni DRC.
Oh, DRC.
Congo.
We ni Mkongo.
Yeah, Ah, mi si mtu wa huku.
Si we si mtu wa huku.
Ni vile tu nimekaa kaa sasa kwa muda, lakini mi nimetoka Congo.
Okay, karibu niongee vibaya. Lakini before niongee, najua kuna mtu amefikiria kama mimi. Najua kuna mtu atafikiria huyu mtu atoke Kongo akuje anyanyaze wa Kenya. Najua itaongelewa. Bro, saizi unaendeleaje since hiyo occasion happen na mpaka sasa ndo tumepatana, it's almost a week. Saizi unaendeleaje?
Kusema tu ukweli sijakuwa poa vile because actually my life ni kama ina stagnate somewhere because since hiyo siku from the last video hadi saa hizi mademu wote wawili it's like tumeachi tuko tu hanging, yani Koi hatuongee naye vizuri, Agnes mwenyewe alijamu akaenda. So mi nimekaakaa tu hivi, sijui yani naendeleaje because
But tukiwa na Agnes, Agnes alisema wewe ndio hujarudi kwa nyumba, hutaki kurudi kwa nyumba, na akikupigia simu unakata, wewe nao unasema Agnes sijui alijamu ni nini. Nani anajaribu kuongea ukweli? Jue unasema Agnes alijamu akaenda, na wewe nao unaniambia Agnes naye ananiambia wewe hutaki kushika simu zake, amejaribu kutafuta kwa wazazi, wewe upatikani, na yeye ako kwa nyumba, hata akaniambia Richi rudi nyumbani. Hapa nani anaongea ukweli bro?
Unajua kwa ground vitu ni tofauti. Watu wanaweza fikiria ni yeye ndo anaongea ukweli juu pia yeye anajaribu tu kujitetea. Lakini kiukweli ni kwamba hata simu zangu hashiki. Sinasema vile tu alitoka akajamu na akaenda, kutoka hapo hatujawahi ongea. Nikijaribu kumpigia ananikatia simu, so nimeacha tu ikae hivyo.
Na saizi unaishi wapi? Juu alisema hauko kwa nyumba, unaishi wapi?
Mi niko tu area tu.
But hauko kwa nyumba.
Yeah, but siko kwa nyumba. Saa hizi nakaa tu na marafiki kwa sasa.
Mbona uliamua ndio ukae kwa marafiki bro, na uko na bibi mzuri ako na mimba mu brown? Mbona uliamua uende ukae kwa marafiki?
Juu sasa last time tulikosana na since tukosana hatujawahi patana, so hakuna vile naweza rudi kwa nyumba na hatujapatana na yeye unless sasa yeye mwenyewe anipigie sasa simu aniambie kila kitu iko sawa, ndio naweza rudi huko because hawezi enda kwenye mahali kuna vita.
Ni ukweli.
Yeah.
Nitakuja swali lingine, ndaruka kwa story yenu niulize. Huyu msichana anajiita D.
D ndiye alikuwa msaliti pale akawasaliti. Wewe unaweza shuku mbona D aliwasaliti?
Hapo sasa sina uhakika because ye alikuwa rafiki yangu na alikuwa pia rafiki ya Koi.
Ya Koi.
Lakini siwezi sema najua sana kitu yenye ilifanya anisaliti. Lakini maybe kunisaliti yenye alinisaliti na depend na friendship yenye walikuwa nayo na Koi.
Walikuwa nayo.
Ye pia siwezi mblame kwa hiyo juu ako right. Unajua hata we pia ukikuwa na rafiki yako na then uone kitu ina happen yenye haija favor rafiki yako, hata we maybe unaweza behave hivyo.
Ni ukweli.
So at the end of the day nilikuja tu kumuelewa.
Oh.
Yeah, nilikuja tu kumuelewa.
Kumuelewa.
Ni vile tu sikuelewa ni kwa nini alifanya hivyo. Lakini vile tuliachana nilikaa chini kafikiria nikaona ako right.
So from the beginning tukianza kwa hiyo issue, Koi alikuwa pale na akaongea na tukasikia kuwa kuna pesa zenye ulikuwa unatumiwa kutoka kwa Koi, na ukweli ulikuwa unatumiwa pesa kutoka kwa Koi.
Yeah, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, siwezi kataa. Tumeishi tu poa na Koi isipokuwa tu hiyo kitu yenye imetokea for the last 2 years. Lakini apart from that tulikuwa tu vizuri. Actually alikuwa ananisukumia ka kitu na tulikuwa tu poa yani.
Na bro, kama mlikuwa mnakaa poa, nini ilikutuma ukuje umdisappoint? Kama mlikuwa mnakaa poa na kutumia kakitu na kula hivi, wewe nao ukaamua umsaliti, nini tu iliingia kwa akili yako utafute mwanamke mwingine, bro?
Unajua sasa hapo ni vitu mingi, ni life. Na unajua life, kwa life yako hauishi peke yako, uko pia na ndugu, marafiki, familia, kila mtu anakupush design yake. Miaka ndo hiyo pia inasonga na Koi since aende hakukuwa ameniambia anarudi lini. So ni venye niliweka hizo vitu zote pamoja nikafikiria, nikaona yenyewe kukaa peke yako pia sio rahisi. Since I left it is 2 years kutoka I left.
2 years, yeah.
So unajua kuna kama mwanadamu kuna vile tu pia wewe unafikirianga, unakosa hadi jibu. Vile alienda nilikuwa nafikiria maybe huko pia ameoleka, mimi huko side yangu pia napushiwa na marafiki, wazazi, miaka imesonga bro, huwezi kaa hivo. Ndio vile nilikuja tu kufanya hivo. Hiyo ni kama tu sasa mwanadamu, lakini inside of my heart bado nataka Koi. So anywhere kwenye ako saizi mi naweza sema tu kwa hiyo kitu yenye ili happen, anisamee tu na maisha iendelee. Hatuwezi kosana for the fact that nimepata tu mtoto ama nimezaa, hiyo haiwezi kuwa ndio shida yenye inaweza tukosanyisha. So anisamee tu na turudi vile tulikuwa na maisha itaendelea vizuri tu.
Nitakupea muda usikize kama Koi una watch hii video, nitakupea muda umwambie kitu na tukiendelea swali lingine. Nitakupea muda umwambie kitu. Swali lingine liko hapa. Wewe unasema ulishuku ni kama amepata mtu. Ulishukuaje na alikuwa anakutumia pesa? Unajua kukutumia pesa na mnaongea kumaanisha mko pamoja. Ama ulijibeba ama ulifikiria maybe amepata mtu mwingine wa kumutoa ma feelings huko na ukaona upate mjula sema, ama ungetumia hii word maybe pia mwili inataka kukula. Lakini kama communication ilikuwa kumaanisha mlikuwa pamoja. Unaona?
Mi naweza sema sio pesa ndio huwa zinaunganisha watu. Sometimes kwa situation zingine mtu anaweza tumia pesa ya kukufunga macho so that ufikirie maybe bado mko pamoja, unapendwa.
Unapendwa.
Na kumbe hiyo side yake pia ako na huyo mtu wa kumtoa madry spell, because mtu mwenye amezoea kukua kwa relationship fulani yenye uko karibu na mtu sio rahisi, ama it is not easy kukaa 2 years bila kitu, unaona.
Fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni ukweli.
So maybe anaweza tumia hiyo njia ya pesa so that nisifikirie vitu mingi, lakini siwezi sema okay, siwezi jua ni kwa nini ananitumia.
Vitu negative.
Mi najua akinitumia pesa ni juu ya love pia, lakini kwa njia ingine ama kwa hali ingine inaweza kuwa ni ya kukufunga macho so that maybe usifikirie huko pande yake pia anafanya nini. Because kama mimi kwa hiyo 2 years nilifikiria kutafuta mtu, so siwezi jua kama pia pande yake ako na maybe atakuja kutuambia baadaye, lakini ni hivyo tu, sina maneno mingi.
Baadaye. Okay, mimi nimekuelewa na mi nataka tu ambie D, umwambie kitu. Ambia D kitu penye yako.
Di nataka nikuambie tu anywhere kwenye huko hatujakosana, ni vile tu last time ulinishtua, sikuwa na expect kama ni wewe ndio unaweza nisaliti ama sikuwa na expect kama utakuja na Koi, lakini nimekuja kuelewa we ni rafiki wa dhati sana wa Koi. So anywhere kwenye huko nataka ujue tu sina ubaya na we, nimekuja nikakuelewa because hata mimi kwa side yangu siwezi taka mtu akuje akosee pia rafiki mwenye tumekaa naye for so long. So ujikaze, tutafutane sana, tuongee na lakini ujue sina ubaya, sina ubaya na wewe.
Wewe ulikuwa na kwa hiyo nini? Ulikuwa umeinvite Dia ama alijileta? Juu alisema ulikuwa ulimwambia, "Ah, nilikuwa nimesahau kukuinvite." Ulikuwa umeinvite ama alikukumbusha ndo ukamuita?
No, I think kama mulifuata hiyo video vizuri, alikuwa invited, lakini ni yeye sasa pia alikuwa ameinvite mtu mwenye alini surprise.
Huyo sasa ni Koi. Swali la mwisho ndo nikwambie, uambie baby mama wako kitu, that is Koi, na uambie the wanasemangaje, mtu amengojea kujifungua anaitwangaje? Agi, waambie Agi kitu, acha niite tu jina. Mwambie kitu. Swali la mwisho. Koi venye alikuja Kenya, alisema alikuwa amekaa 3 weeks. Mlikuwa mnaongea naye?
No, hata sikukuwa nimejua kama ako Kenya. That's why I was surprised kwa hiyo video.
Oh, alikuja kisurprise. Oh, but mlikuwa mna communicate?
Tulikuwa, haikukuwa hiyo communication yenye iko strong.
Wewe ulimuonea pia hapo kwa video?
Hata mimi nilimuonea tu hapo.
Ai, sasa kitu utafanya, ambia Agi kitu alafu ambie Koi kitu tukimalizia. Alafu ama unataka wewe unatakaje? Ah, ambia Agi kwanza alafu tuambie Koi kitu.
Mi kitu maybe naweza tu sema kwa Agi. Sina maneno, lakini naweza tu sema kuzaa na mtu ama kubeba ball ya mtu, kushika ball ya mtu haijamaanisha mumeoana. So mtu unaweza weka mtu ball kwa njia ya mistake. So kama maybe kwenye Agi yako anafikiria hiyo ball ndio inaweza fanya sasa tukue pamoja, mi naweza sema for now, mtu mwenye nimekaa na yeye sana, Koi nimemjua for so long na nimekaa naye miaka mingi, ni vile tu alikuja aka left, lakini still we are together.
Together.
Kwa Agi yeye anilelee tu huyo mtoto na sijamuruka mimba, naweza i support hadi place atajifungua, na mtoto pia ni wangu, mi nitaendelea tu kumulea, lakini kwa saa hizi nataka tu anipatie tu time nifikirie juu ya life yangu, 'cause kwa kusema ukweli nimekuja kurealize that nilikuwa nimekosea sana Koi.
Sawa, hiyo ni ya Koi.
Yeah.
Hiyo ni ya Agnes. So ambia bibi yako kitu. Mko na mtoto. So far mtoto ako wapi? Mtoto wako na Koi.
Naweza sema ako kwa wazazi,
Kwa kina kwa auntie Lakini yeye alisema ako kwa auntie yake.
kwa shosho yake.
I don't know, wewe yeye ndiye anajua alimpeleka kwa auntie ama kwa, lakini alikuwa amesema ako kwa auntie.
So maybe sasa ni yeye ndio anaweza tuambia because yeye ndio anajua.
Oh, anajua penye mtoto Oh, kwa shosho yake huko kwa kina.
But mi vile ali left alikuwa ameniambia ako kwa shosho yake, kwa upande ya mama yake.
Oh, sasa maybe sasa hivi alisema kwa auntie yake. Aya, so mwambie tu kitu Koi penye yako. Na kama ungetaka kumuona pia unaweza mwambia, tuone kama tunaweza mtafuta.
Babe, Koi, please, I want you to know inside of my heart that I love you na bado I still need you in my life. You have been so good to me, lakini sijui niseme kama ni shetani ndio aliingilia ama ni aje, lakini mi nataka tu ujue ya kwamba mi nakupenda bado na mi nakutaka, na anywhere wherever you are, nataka tu please ukuje tupatane so that tuongee. Najua tukikuwa pamoja na tukikaa chini hakuna kitu yenye inaweza tushinda kusolve. Mimi nimekuja kugundua nimekukosea na nimekuomba sana unisamee, unisamee. Anyone anaweza kosea, na mimi kusema tu ukweli nimekukosea sana na ninaomba unisamee. I know it is not easy for you to understand, lakini mi nakuomba tu, nakuomba Ufeel that in your heart kunisamehe. Na sina mengi ya kusema because mtu akikuja kugundua kama he was not right kwa vitu zenye alikuwa anafanya, lazima tu asurrender. Mimi nimesurrender myself na nimekuomba tu ufeel that pain yenye pia mi na feel kwa heart yangu, pia ufeel the same kunisamehe. Juu hata pia maybe ingekuwa ni wewe ungehitaji tu usamehewe. So na mi nakuomba tu unisamehe, tulee mtoto, tuko na mtoto, naomba tu apate hiyo upendo ya wazazi wake wote wawili. Ile yenye nilifanya ilikuwa mistake, na hiyo tu ndio naweza sema. So sorry.
Okay, kwa hiyo umeambiwa pole na sijui utaitake, amesema utaichukulia aje, na amesema maybe huenda unaweza taka kuongea na Kui, tuone kama tunaweza mtafuta na tujue venye mtaongea, si ndio bro?
Yes.
So mimi nimesema asanteni sana, tuone kama next video tutakuwa na Kui na Richie, si ndio? Kila kitu tunafanya kwa kamera bro. So mimi nimesema asanteni sana kwa watu mmewatch. Thank you for your support na tukutane next time, na make sure next video nawapea Kui na Richie na tuone venye wenyewe wataongea, wakielewana ni sawa, wasipoelewana ni sawa. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane kesho. Bye.